Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka Television na Radio Baraka, ninayekuletea ujumbe kwa siku ya leo ya Jumapili ya tarehe ya 21 katika mwezi wa 6 ni mtumishi wa Mungu Robert Anderson Siwakwi. Ni mmojawapo wa viongozi wa kamati ya uinjilisti na misheni jimbo letu la Rukwa katika kanisa la Moravian. Hebu fuatana na mimi sasa. Kitabu ambacho tunakisoma siku ya leo ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Mathayo. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10, tutaanza kusoma mstari ule wa 24, tutaishia na 39. Maneno ya Mungu yamenukuliwa hivi: Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yatosha mwanafunzi kuwa mwalimu kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo nyinyi katika giza, lisemeni nuruni, na mkisikia kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasioweza kuiua roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, shomolo wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini nyinyi hata unywele wa kichwa chenu, lakini nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko shomolo wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuionea nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Naomba niombe kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo umenipa mwanao ili niseme na watu hawa wanaonitazama kupitia televisheni ya Baraka TV na wanaonisikiliza kupitia Radio Baraka. Asante kwa kuwa umewafumbua masikio yao, utawapa neema ya kusikiliza ujumbe huu. Roho Mtakatifu, nisaidie na mimi pia kusema neno lako kwa ufasaha. Roho Mtakatifu, twaa kutoka lia Baba na kusema na watoto wako kupitia ujumbe huu. Kwa utukufu wa jina la Yesu, mwana unajiachilia katika neema hiyo. Amen. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa Radio Baraka TV na Radio Baraka, sikiliza maneno tuliyoyasoma siku ya leo, Jumapili ya kipekee ya leo ya tarehe ya 21 katika mwezi wa 6 na mwaka 2026.
Ni maneno ya Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake alipoagiza waende kuifanya kazi yake Mungu, kwa jinsi alivyokuwa amewachagua wale wanafunzi, ndipo akasema hii mistari. Akiwa na wanafunzi wake akaanza kuwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, mwanafunzi hampiti mwalimu wake wala bwana wake, yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Ni neno ambalo limejificha sana, leo lifunuliwe kwangu, lifunuliwe kwako. Anazungumza habari zake Yesu mwenyewe alipokuwa amewaita wale mitume 12, wanafunzi 12, akawatuma kwenda kuifanya kazi ya kueneza injili popote pale duniani, akawapa mamlaka, na hiyo mamlaka ilitosha kufanya sawa sawa na jinsi Yesu alivyowafundisha, alivyoelekeza na alivyoachilia mafuta juu yao. Wakaendelea kuitangaza habari njema za Yesu Kristo kwa sababu walipewa mamlaka. Hata leo hii wale tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ametupa mamlaka hiyo. Ndio maana akasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nini? Tumeipata ahadi hii na tumepata agizo hili kwa Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza msikilizaji wa Radio Baraka na mtazamaji wa TV ya Baraka TV. Unaposikiliza popote pale ujumbe huu, naomba endelea kusikiliza kwa makini sana. Na kama uko mbali, unaweza ukampigia hata mwenzako simu kuwa ni ujumbe muhimu sana kwako. Katika Jumapili ya leo ya 21 ya mwezi wa 6, Mungu anakusudi na wewe. Sikiliza, alipozungumza kuwa yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, ndivyo ilivyo. Yesu ndiye mwalimu wetu wote. Unaonisikiliza, Yesu ni mwalimu wako, Yesu ni mwalimu wangu. Tunatakiwa tufanye yale ambayo Yesu ametuelekeza, si vinginevyo. Sikiliza, mahali pengine Yesu alipowatuma wanafunzi wake akawapeleka kuhubiri injili huko, walipohubiri ile injili walipoza wagonjwa kwa kuwa aliwapa mamlaka, na Yesu mwenyewe alikuwa anapoza wagonjwa, walifufua wafu. Hata leo watu wafu wanafufuliwa, hata leo wagonjwa wanaponywa, kwa sababu ni mamlaka ambayo tumepewa sisi tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kinachotakiwa ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuachana na dhambi, kuachana na mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Biblia inasema kumkiri Yesu kunakuwa ni gharama. Ndio maana Yesu katika sura hii tulipokuwa tunasoma anasema hakuleta amani duniani, hakuja kuleta amani, alikuja kuleta fitina kati ya baba na mtoto, kati ya mama na binti yake. Nini kinachoendelea kwa wale wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwenye nyakati hizi, hasa wale wanaotoka kwenye familia ambazo zimejaa mambo ya ushirikina na upagani? Hakika mtoto akiokoka kwenye familia hiyo, baba hamuelewi, mama hamuelewi. Kijana akiokoka kwenye familia hiyo haeleweki. Nini? Kwa sababu amepokea neema hiyo ambayo itaenda kuharibu misingi mingine ambayo walikuwa wanaishi wale watu. Sikiliza msikilizaji na mtazamaji wa televisheni Baraka, sikiliza tazamaji, umeangalia maisha ya watu wengi wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakitoka kwenye jamii ambazo zilikuwa za kipagani, ambazo zilikuwa zinatumikia miungu mingine, wanapita kwenye shida hao. Leo naweza nikazungumza na mtu mmoja hapa anayenisikiliza na anayetazama, ni mmojawapo ya mkini uliyepitia kwenye majaribu, ulipokutana na neema ya Mungu, wazazi wakakutenga, ndugu wakakukataa. Sikiliza, usiwaogope hao, sawa sawa na neno la Mungu linasema, usiwaogope wanaoweza kuua mwili, wasiue roho yako. Usiwaogope. Hata siku ya leo unapopokea ujumbe huu, kama utakuwa tayari kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiwaogope wanaoweza kuua mwili wako, wasiweze kuua roho yako. Hebu mkabidhi Yesu maisha yako. Achana na uzinzi, achana na ulevi, achana na vuta bangi, achana na uaji, achana na uzinzi, achana na mambo yanayoweza kukufanya ukaingia jehanamu, yaani ukapoteza mwili wako na roho yako ukaenda jehanamu. Msikilizaji na mtazamaji wangu, hebu sikiliza, usiogope watu wowote kwa habari za kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ujumbe wa leo ukusaidie ufike mahali sasa umkimbilie Yesu, hata yale yaliyokuwa yanafanyika gizani Uanze kuyafanya nuruni. Sikiliza, nilichokuwa najifunza hapa kwenye kitabu hiki na eneo hili nililosoma, anasema kuna mambo yanayofanyika gizani alafu yanafunuliwa nuruni. Sikiliza, leo hii mambo yanafanyika kwa siri katikati ya jamii nyingi, lakini yanakuja kutangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari tunayaona. Nilikuwa nasikiliza kisa kimoja. Siku moja kilinisikitisha sana. Yamkini na wewe mtazamaji na msikilizaji, nitakapokukumbusha hii kisa, na wewe yamkini ulikisikiliza. Tumefika mahali watu wanasalitiana. Mtu anamsaliti mke wake, mtu anamsaliti mume wake, mume ambaye alikuwa anampenda, mke aliyekuwa anampenda anamuua. Kuna kisa kimoja kilitoka pale pwani. Mtu akamuua mke wake na kumficha kwenye migomba na kumzika huko na kuweka makaa na kuchoma moto pale. Kilinisikitisha sana kisa hicho. Ni habari hizi ambazo Yesu alisema ameleta upanga. Sikiliza, kisa kingine imefika wanadamu wameacha kumwogopa Mungu, wamefika mahali mpaka wanaoa watoto wao. Nilisikiliza kisa kimoja kutoka mji wa Mpanda pale. Baba amemzaa mtoto, anaenda kumuoa mtoto wake na kumtundika mimba. Sikiliza msikilizaji wa FM nane, wa Baraka TV. Sikiliza mtazamaji wa televisheni hii. Watu wamefika mahali hawaogopi Mungu, wamefika mahali hawaogopi wanadamu, wanafanya vitu ambavyo ni vya kutisha. Hata kipindi cha Sodoma na Gomora yamkini hawakufanya hivi. Katika kizazi tunachoishi ni kizazi kikaidi chenye ambacho kimejaa uovu na uzambi na mambo ya kutisha. Fika mahali mtu anamuoa mama yake. Nisikiliza kisa kimoja hicho kutoka katika mkoa ule wa Ruvuma. Kijana kaacha wake zake wazuri, tena alikuwa na wake wengi, akaenda kuoa mama yake. Sikiliza, ni yale yale ambayo Yesu aliyasema katika kizazi hiki cha uzinzi na zinaa. Hebu Mungu atusaidie. Nikupe ushauri msikilizaji na mtazamaji wa televisheni kwa siku ya leo. Hebu sikiliza maneno haya yakusaidie. Ufike mahali ubebe msalaba wako, kama neno la Mungu linavyosema, mtu yoyote atakayetaka kumfuata Yesu lazima ubebe msalaba wake na kumfuata. Sio tubebane misalaba, ni wewe peke yako kubeba msalaba pamoja na yote unayoyapitia. Beba msalaba wako, mfuate Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa heri hapa duniani na kisha uzima wa milele utaupata. Hakuna mtu yote anaweza kujisifu akasema yamkini hapa amepata raha. Sikiliza, hatungekuwa na mabilioni ya fedha, hatungekuwa na vitu vya thamani bila neema ya kumpata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huna amani hiyo, huna amani. Biblia inasema hakuna amani kwa baya. Hatungepata vyote vya ulimwengu huu pasipo kumkabidhi Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huwezi ukawa na amani. Jiangalie mwenyewe msikilizaji na mtazamaji wangu, jitazame mwenyewe jinsi unavyoishi. Jitazame mwenyewe jinsi unavyokaa. Jitazame mwenyewe jinsi unavyoishi. Pasipo neema hii ya kumkabidhi Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pasipo neema hii ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi ukaulisi uzima wa milele. Huwezi ukawa na amani, kwa kuwa wakwe, mama mkwe na baba mkwe wanasalitiana. Mtu ameoa kwa upande wa baba, ameoa binti yake, lakini leo hawaelewani. Mwanaume ameoa kwa binti wa mtu, mama mkwe na baba mkwe hawaelewani. Sikiliza, ni kizazi ambacho tunakiishi kilichojaa machukizo. Mtoto anamsaliti baba yake, anamuua baba yake, mtoto anamuua mama yake, mtoto anaua ndugu zake kwa sababu ya mali. Sikiliza, Biblia anasema hayo hayatakusaidia. Hebu ifike mahali umkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akuondolee hiyo roho mbaya, akuondolee hiyo roho ambayo haitakusaidia. Mwenye kuionea nafsi yake, ambaye anaweza kaiona nafsi yake ikawa ya thamani kwake pasipo kumtumikia Mungu, Biblia inasema ataipoteza nafsi yake. Heri nafsi yako ujitoe kumtumikia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alafu ifanye kazi ya Mungu, utakuwa na heri wewe, utauona uzima wa milele. Biblia inasema atakayenikiri mbele za watu, na Yesu atamkiri mbele za Baba yake na mbele za malaika katika kiti cha enzi, katika ufalme wake. Sikiliza msikilizaji na mtazamaji wangu, unapoamua kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mkiri wewe binafsi. Usimwangalie baba yako, usimwangalie ndugu yako, jiangalie mwenyewe kuwa ipo neema juu yako ambayo itakufanya sasa uje urithi uzima milele. Pasipo hiyo neema, jehanamu inakungoja. Unaponisikiliza pahali popote ulipo, unaponitazama mahali popote ulipo, hebu jitazame mwenyewe, jifikirie maisha unayoishi. Je, ni miongoni mwa wale wanaosaliti wenzao? Miongoni mwa wale wanaofanya vitu ambavyo ni machukizo mbele za Mungu, hata mbele za wanadamu wenzao?
Yale uliyokuwa unafanya kwa siri, kama wachawi wanarogaga kwa siri, lakini hawa wanapigwa mapanga, hawa wanachoma moto. Sikiliza, fika mahali, achana na hivyo vitu ambavyo ni machukizo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama neno la Mungu linavyosema, atakayenikiri mbele za watu na Yesu atamkiri mbele za Baba yake. Sikilizaji na mtazamaji wangu, sikiliza. Ifike mahali jitathmini mwenyewe, ifike mahali jifikirie mwenyewe, ifike mahali jitazame mwenyewe. Dunia imefika mwisho. Mambo tunayoyaona ulimwenguni, mauaji yanayoendelea katika dunia hii, vita, maasi mbalimbali, uuaji wa aina mbalimbali unaotokea katika dunia hii, mpaka kwenye familia zetu. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba, watu wanauana kwa sababu ya mali, watu wanauana kwa sababu ya namna apate kutawala na kumiliki. Lakini neema ya Mungu ikishuka kwa huyo mtu, itakuwa heri kwako, itakuwa heri kwangu. Hebu mtazamaji na msikilizaji wangu, fika mahali mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ubebe msalaba wake, umfuate Yesu wewe kama wewe. Saa ya kuamua kuokoka ni ya mtu binafsi. Mtazamaji na msikilizaji, mahali pengine Biblia inasema, niliposoma katika mstari wa 34 na ule mstari wa 36, Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Leo hii watu tunaosalitiana ni wale ambao tunafahamiana vizuri, ni yule ambaye anamfahamu mtu vizuri. Nilikuwa nazungumza siku moja nikasema kuna mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu wa leo, huwezi ukatamani hata kuyasikia na kuyaona. Mama mkwe anamsaliti mkwe wake, kijana anamsaliti baba yake, anamsaliti mama yake. Leo hii watu wanafika mahali hata wanatafuta mali za kuzimu, wanaua ndugu zake, wanaua familia zao, anamuua mume wake, anamuua mke wake ili apate mali. Itakufaidi nini hiyo? Hakuna amani kwa ubaya. Fike mahali ujue hii neema ambayo inakuja kwako, ukiamini na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itakuhifadhi wewe. Sikiliza msikilizaji na mtazamaji wangu, fike mahali mkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Familia itapona, nchi itapona, wewe utapona, na Mungu atakuwa tayari sasa kuliandika jina lako kwenye kitabu chake cha uzima. Hatukifa leo utaulisi uzima milele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama yuko mtu mmoja ambaye siku ya leo kwa ujumbe huu mfupi ambao umekuja kwa dakika hizi chache, kama utakuwa tayari kumkabidhi Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako asubuhi ya leo na siku ya leo ya Jumapili ya leo, uwe tayari sasa kufuatana na mimi maneno haya nitakayokuongoza sala ya toba. Fumba macho mahali ulipo, nyosha mkono wako mmoja, seme kabisa, mimi nimekusikiliza mtumishi wa Mungu, nimeyasikiliza maneno ya Mungu, niko tayari kuokoka. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Siku ya leo nimeamua kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba Bwana Yesu liandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Baada ya kusema sala hii, nitakwenda kukuombea sasa. Hata kama unapita kwenye misukosuko mbalimbali, hata kama unapita kukataliwa, usimkatae Yesu. Ndicho nachoweza kuomba sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Yesu anasema sitawaacha yatima, nitawachia msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hata wewe uliyemkiri Yesu siku ya leo, basi hiyo neema iwe juu yako. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Baba na Mungu wa wote wenye mwili. Watoto wako hawa ambao wamenisikiliza na kunitazama leo, mmoja wapo huyu mwanaume, huyu mwanamke, huyu kijana, huyu binti, huyu ameamua kukabidhi wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Naomba mafuta ya kumwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi katikati yake yashuke juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya kwako ndani yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu apate kuishi maisha ya ushuhuda katika kuishi kwake, akaulisi uzima milele. Asiwepata mmoja anayesikiliza habari hizi kuachana na neema hii, wote wakaulisi uzima milele, kwa sababu ni ahadi yako Bwana kuwa hutampoteza hata mmoja atakayekukubali wewe. Ndivyo ilivyo Bwana, kama Ulivyosema hata unywele wako umehesabiwa, ndivyo Bwana nywele za watu wako hao waliosikiliza na kukubali wewe wamehesabiwa. Naomba hata unywele wake usiondoke hata katikati ya maisha kwake, hata mmoja sitoke kwenye laini ya kuabudu wewe. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hata wale wanaopita kwenye misukosuko mbalimbali, na achilia neema ya kwako. Yamkini kuna watazamaji ambao ni wagonjwa, wapate kufunguliwa katika magonjwa yao, wapate kuponywa magonjwa yao. Wengine wako mahospitali, jina la Yesu, neema ya kwako iwe juu yao, kwa utukufu wa jina pekee la Yesu ndiye Bwana na Mwokozi. Na kushukuru kwa kuwa Baba umeenda kuwaponya na kuwafungua wengi na kuwasaidia kuishi maisha ya utakatifu ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu, amina. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Baraka TV, niliyekuwa nimeleta ujumbe wa leo ni mtumishi wa Mungu Robert Siwakwi kutoka kanisa la Moravian jimbo letu la Rukwa, ikiwa sehemu ya uongozi wa injilisti, kiongozi wa injilisti jimbo la Rukwa. Karibu kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea. Amina.